Mwezi mmoja umepita, nilikuwa nazungumza na mtu mmoja mahali, nikamwambia hebu mwangalie mzazi wako. Nikamwambia uko tayari kumzika hivi karibuni huyu mzazi? Akastuka. Sema, hey, hapana, sitaki afe. Haambia okay, sikiliza. Kwa sababu dunia imeanza kukudisorient na kuanza kuingia kwenye tabia hii ulio nayo, you are soon going to bury your parent. Sema hapana, kwa sababu huyu mzazi kesho kutwa atakufa na depression. Akasema oh, mimi nageuka tabia yangu kama mtoto, nitakaa nisikilize wazazi wangu. Wako watu wengi hawataki kuisikia sauti ya Mungu. Hata leo tunapozungumza juu ya Yesu aliye zaidi ya kifo, wako watu wanatazama wanasema, Pastor, malizeni tuondoke. Wengine wamesubirishia huko mapombe. Sikiliza, Yesu mfufuka anataka watu ambao wako committed wasimame pamoja naye katika dunia hii.